Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kalima Story pamoja na LAVALAVA na LULUDIVA.
Yeah. Sawa sawa.
Jana bwana, tuweza kuwaletea story kwamba LAVALAVA na LULUDIVA kuna video ambayo ilionekana wapo kwenye manini, wako kwenye deep, kwenye deep kumbatio, kwenye deep kiss.
Makumbatio. Makumbatiano. Okay. Wako wote kimahaba, unajua zile. Na watu wakasema kwamba, wengine wakasema kwamba ni wapenzi, wengine wakasema kwamba hamna, ni washikaji. Na hiyo sio mara ya kwanza kuonekana LAVALAVA akiwa na LULUDIVA, ni kama mara ya pili kwa mimi kuwashuhudia makumbatio kama hayo na kukisi. Kama mara mbili. Kuna wengine shai kuonekana ile video ambayo kwa supermarket, eh? Kwa supermarket, alafu na hii hapa tena. Kwa hiyo tunaweza tukaamini huenda kuna kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu hawa wakina Rayvanny, wakina LAVALAVA wameshakuwa ni watu wasili. Sio watu ambao wanatoa mahusiano yao wanatoa nje nini, ni yupo kimya, huwezi kujua hata mke wake, mpenzi wake ni nani.
Okay.
Mbosso pia hujui mpenzi wake ni nani, lakini Mbosso ana watoto wengi, yule kijana yule yuko vizuri sana. Yuko vizuri sana.
Alikuwa anampenda sana yule Martha yule tu basi eti.
Yule dada ambaye alifariki. Yeah. Nice hivi amezaa naye yule? Ana mtoto naye, labda kwa sababu alikuwa alizaa naye.
Alafu silisikia mara sijui yule mtoto bwana aling'ang'aniwa kule kwao, sema sijui
Kwa nasikia walileta kuzingua zingua nini. Lakini Mbosso yeye huwa anamkumbuka. Ilikuwa mwaka jana, siku ni mwaka aliweza kumpoza kusema imetimia miaka, si mwaka mmoja, si miaka miwili toka uondoke duniani. Vitu kama hivyo. Kwa anamkumbuka yeye.
Okay. Sasa bwana, tuangalie hapo kwanza video ambayo ilipostiwa. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hiyo video, Kalima Story hapa akaja akasema kwamba haya ni mapenzi ya kweli au ndo anatafuta kiki ya kumboost LAVALAVA, maana nyota yake ni ngumu,
Watu wengi wakwambiaga LAVALAVA nyota yake sio nzuri, nyota yake ni ngumu. Mwijaku shawahi kusema kwamba LAVALAVA hajulikani duniani wala mbinguni. Kwa hiyo ni msanii ambaye hana upepo. Juma Lokole pia akasema kwamba LAVALAVA nyota yake sijui au mganga, nije mtafutie mganga ambaye kidogo atamchangamsha naye rudi mjini.
mpaka wanafamilia wanajua LAVALAVA.
Kwamba nyota yake sio kama vile, kwa sababu kwa mfano ukimchukulia LAVALAVA kwenye game kitambo sana. LAVALAVA kwenye game kama 2017 hivi, si ndio hivyo? Kama 17 au 17 kwenye game, lakini ukiangalia Zuchu kaingia mpaka mzidi subscribers sasa hivi. Umeona? Ni mbali sana.
Kabisa mzidi
Zuchu kaingia juzi kamwacha. Mbosso hivi, Mbosso na LAVALAVA ni katangulia? LAVALAVA eh?
LAVALAVA.
LAVALAVA katangulia, lakini Mbosso kampiga chini. Kwa hiyo yeye anakuwa kama vile ndo wa mwisho pale WCB, unaona? Kwa hiyo ndio maana watu wakawa wanasema kwamba nyota labda hana, lakini mshikaji ambaye anaimba sana, show nyimbo zake zinakubalika sana mtaani. Na show zake, ukienda kwenye show zake anajaza, watu wanapiga bonge la show kiukweli, yuko vizuri. Lakini sasa sijui kwenye hapa si ni vipi yani? Watu sio washa au hajiweki, hana matukio.
Kapoa sana. Hana matukio.
Hana matukio ya kufanya ongeleongelewe sana labda. Lakini Mbosso pia hana matukio ya kufanya ongelewe sana kivile. Lakini mziki, kuna wengine wanasema kwamba mziki anaoimba Mbosso na LAVALAVA ni aina moja, style moja ya uimbaji. Kwa hiyo alipokuja tu Mbosso, wakaamua kumsupport kwa, wakaanza kumsupport Mbosso.
Watu wakaamua kumkimbia LAVALAVA.
Inaweza kuwa pia ni sababu kubwa ambayo kijana, lakini kijana sio kwamba ni mnyonge kivile, yuko vizuri. Anaimba sana, mimi namkubali sana mwamba.
Huyu hapa akaja kusema kwamba nyota yake ni ngumu, ila pale kwenye lebo ya Mlapanya hakuna hata msanii mmoja anayemfikia. Playlist za ngoma za LAVALAVA ni moto wa kuotea mbali. Mlapanya nani?
Wa Makonde. Sasa sijajua sasa ni okay, kwa itakuwa kina Harmonize sasa kule. Kwa sababu wa Makonde sinasikiaga ndo wanakula panya. Kwa hiyo manake kule hakuna wa kumfikia. Ni kweli?
Huyu sasa kwamba labda sababu mshikaji hana kiki. Kwa sababu kwamba mbona tulikubaliana kwamba yeye ni mwimba kaswida tu, huku anaforce mziki, sijui nani alimshauri. Anasema watajua wenyewe bwana, mimi ngoja nilale.
Kama tulikubaliana kwamba LAVALAVA ni mwimba kaswida, lakini kwenye mziki huku awache wenyewe. Na sasa kina nani sasa? Yeye unajua ni mtunzi mzuri sana. LAVALAVA anatunga nyimbo ambazo ni mapenzi tu, mshikaji naye tunaweza kusema naye anajua kuelezea vizuri. Yuko vizuri sana kwa masuala ya mapenzi. Na anaimba vizuri sana. Sema tu ndio hivyo, sometimes nyota tu zina na waganga, labda isha akataka kwenda kwa mganga kuboost.
Huyu amesema kwamba hata mimi kuna mtu alishagawahi kuniambia kwamba huyu kaka anaforce kuimba hizo nyimbo. Anasema nyimbo zinazomfaa yeye ni kaswida tu.
Huyu mwingine anasema kwamba wahuni mna dhambi walai, pepo mtaisikia kwa matangazo tu. Huyu mwingine anasema kwamba mbona wewe na H Baba ni wapenzi lakini tumekaa kimya na serikali imekaa kimya pia. Kalima Story.
Nechi baba ni wapenzi, alafu serikali imekaa kimya, haitaki kuongelea mahusiano yao. Kweli toka lini? Haya.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba mtu ambaye nyota yake ni ngumu, nyimbo yake iko number 1 on trending YouTube. Mimi uwaga sikuelewi kabisa Kalima Story. Unaongeaga kama umekatwa kichwa.
Kwamba mtu ambaye ana nyota, of course ngoma yake ambayo iko na Mbosso inafanya vizuri kweli, mpaka sasa hivi bado inashikilia usukani, inaongoza, yuko vizuri.
Watu watasema ni nguvu ya Mbosso.
Watu wanasema hivyo wengi kwamba asingekuwa Mbosso, hata kwenye comment pale Mbosso ndo kaua, yani mwenye wimbo mpaka unajisikia vibaya, na ukipita unasoma kwenye comment ngoma hii, ngoma hii Mbosso kaua, Mbosso mpaka unajikuta wewe mwenye ngoma sema sasa nakala mimi nadhalilika, na kuna hata anayesema hata mimi nimeua, ni Mbosso tu kaua. Mbosso kaua. Utafikiri watu wanasema ngoma, utafikiri wewe LAVALAVA ndo umeshirikishwa, umekalishwa na mwenye, umekalishwa na mtu ambaye umemshirikisha. Tabia ya Mondi hiyo, Mondi kwenye ngoma yako ukimshirikisha anataka ukalishe. Yaani yeye ndo anaonekana ndo mwenye wimbo. Ndio hivyo. Kwa hiyo ukijipanga kumshirikisha mtu ambaye anaimba sana, inabidi uimbe zaidi ya yeye.
Kwa sasa kwamba hivi dada upumziki, unalipwa kuviponda vilivyo vyema. Kimbaumbau wewe.
Kwamba analipwa.
Unalipwa kuviponda vilivyo vyema. Kwa sasa kwamba sio nyota ngumu, kujichetua hawezi. Ya kujichetua, yani badilisha wanawake.
Mashofu shofu yale nini? Masikio ndo ya ovyo ovyo nini?
Unajua LAVALAVA nasikia ni mmoja kati ya mtu ambaye anaheshimu sana uwepo wa Mungu.
Kwani mbona unataka kuongea vitu?
Yaani ni mtu ambaye anasali, anaswali sana.
Okay, kama wanaheshimu uwepo wa Mungu, hati wote tunaheshimu uwepo wa Mungu ndugu yangu.
Yaani si ndio? Sasa kuswali sana maana yake si ndio unaheshimu uwepo wake?
Yani maana ile kauli ya kwanza ni moja watu ambao wanaheshimu uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kuna watu ambao hawaheshimu uwepo wa Mungu. Kwa sema kwamba kuna mtu ambaye ni mtu wa ibada sana.
Wapo ambao hawaheshimu uwepo wa Mungu?
Yani sema tu ni,
Wapo. Wapagani kwani ni wanani? Si watu ambao hawaheshimu uwepo wa Mungu.
sema ni mtu wa ibada sana, ila sio mtu anayeheshimu uwepo wa Mungu. Kwa sababu tupo wengi sana Iseki kwa tunaheshimu uwepo wa Mungu, ila ni mtu wa ibada sana nini vitu kama vile, ndio maana labda yale makiki
Wapo ambao wewe unakubali kwamba duniani kuna watu ambao hawaheshimu uwepo wa Mungu.
imani hiyo.
Si ndio?
Kwa kuna mtu ambaye anaamini kila mtu ana imani yake.
Si ndio? Ndio maana nikasema sasa yeye ni moja kati ya watu ambao wapo miongoni mwa watu wengi wanaoamini na kuheshimu uwepo wa Mungu.
Kila mtu ana Mungu wake. Yaani hapo nakwambia ni imani hiyo. Tusiongelee mambo ya imani ndugu yangu.
Ndio maana tukasema sasa LAVALAVA labda hawezi kujichetua kwa sababu anaswali sana.
Sana mtu wa ibada nini, kwa yale makuonyesha onyesha mara una wanawake hivi na hivi.
Yaani sio mpagani, anaheshimu uwepo wa Mungu
Okay? Katika imani yake.
katika imani yake.
Sawa sawa.
Huyu hapa anasema kwamba huyu hamna mtu hapo. Sorry lakini LAVALAVA. Jamani.
Haya. Mambo mazito.
Hapo mtaisikia tu.
Nitasikia kwenye matangazo ya magazeti.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.